Unajua kule Marekani kuna vyama viwili.
Yes.
Kuna Republican na Democratic.
Ndio.
Sasa Republican na Democratic ni vyama ambavyo vina nembo mbili tofauti.
Sawa sawa.
Kuna kimoja nembo yake ni tembo.
Okay.
Yani ukiangalia kwenye ile nembo yao kuna tembo.
Ndio.
Na kuna wengine nembo yao ni punda.
Okay.
Sasa chama cha Bwana Trump wao nembo yao ni tembo.
Ndio. Hao ndio Republican.
Ndio Republican. Ukiangalia kwenye nembo yao Republican ni tembo. Sasa tembo wanawakilisha nini? Wanawakilisha nguvu.
Okay.
Kwa hiyo msingi wa Republican inapoenda kutawala, wao msingi wao ni nguvu, kwamba sisi ni kutumia mabavu, yani ndio msingi wa Republican. Kwa hiyo mimi binafsi kwanza sishangai kuona wanachokifanya Republican, kwa sababu ndio msingi wao, wanaijenga Marekani kwa kutumia nguvu. Sasa nikirudi kwenye kidini hapa, napata hizi picha mbili kidogo hapa, yani najikumbusha kuna kitu kama nakiona vile. Ukienda kwenye Qur'ani kuna sura moja inaitwa Suratul Fil. Hii Suratul Fil inaitwa sura ya tembo.
Okay.
Hii sura ya tembo, haya yalikuwa ni majeshi ya Abraha ambayo yalikwenda kutaka kuvunja Al-Kaaba, majeshi ya tembo, ndio maana ikaitwa Surati Al-Fil.
Okay.
Lakini ukisoma Qur'ani, haya majeshi ya tembo yalipokwenda kutaka kuvunja Al-Kaaba, Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu alituma ndege. Ndege wadogo wadogo. Wale ndege wakawa wanashambulia yale majeshi ya tembo, wakidondosha adhabu kali zikateketeza yale majeshi ya tembo. Kwa hiyo utaona hapa kuna mazingatio fulani. Yaani tembo alipigwa na ndege. Yaani Mungu walitumia ndege kuweza kushambulia majeshi ya tembo. Hiyo ni Qur'ani Suratul Fil. Hayo ni mambo yanatokea karne huko ya 6.
Okay.
Sasa unajifunza nini hapa? Nikirudi kuchukua ile picha ya Suratul Fil sasa nikaileta leo, ninawaona ndege wa Irani, ambapo Irani wanatengeneza zile drones zenye mfumo wa ndege. Unaona drones ndogo ndogo zile. Lakini wanakabiliana na Marekani ambaye ni tembo. Na ukiangalia tembo anatumia madege makubwa sana kama kina ile Abraham Lincoln, midege mikubwa mikubwa ile, hiyo ndio tembo. Lakini tembo anapambana na nini? Na ndege. Kwa hiyo ukirudi sasa kwenye Qur'ani unaenda kuiona ile Suratul Fil ambapo majeshi ya tembo yaliangamizwa na majeshi ya ndege. Kwa hiyo hapa naenda kupata picha fulani kwamba sishangai pia wakati mwingine inaweza kutokea tembo ambaye ndio Republican, na ukiangalia kwenye nembo yao wameweka tembo, sawa, wakaangamizwa na majeshi ya ndege. Kwa hiyo unaweza kuona ndege akamwangamiza tembo, ambaye hapa ndege namchukulia kama Irani, alafu tembo namchukulia kama Marekani, ambaye na wewe wamejitangaza hivyo. Ndio maana mwanzo nikasema ukisoma nembo yao utaona ni Republican wana nembo ya tembo. Kwa hiyo katika eneo hilo la kwanza najifunza hapo. Najifunza kwanza kwenye hilo eneo. Kwa nini hii vita ipo?
Okay.
Kwa nini hii vita ipo? Ukiangalia kwa nini hii vita ipo, hii vita ina sababu nyingi sana. Unaweza ukasema kuna sababu ya nyuklia. Unaweza ukasema, lakini sababu ya nyuklia kwangu mimi naiona kama sio sababu ya msingi. Yaani nyuklia ni agenda. Marekani anachokitaka Mashariki ya Kati, kwanza kusiwepo na mtu mwenye nguvu.
Sawa sawa.
Marekani anataka awe baba wa Mashariki ya Kati. Watu wote walio Mashariki ya Kati waishi kwa kufuata amri zake. Sasa Israeli ni kiranja au nyampara wa Marekani.
Okay.
Kwamba unapokuwa kwenye mambo, ukiwa jela kunakuwa na askari magereza.
Sawa sawa.
Lakini kuna nyampara anayesimamia wafungwa wenzake. Yaani Israeli pia ni mfungwa wa Marekani. Yeye pia ni katika wafungwa. Sasa yule mfungwa amepewa unyampara kwamba wewe ndio utakuwa nyampara wa kusimamia hili eneo lolote. Yaani maana yake ni kwamba nikisema mfungwa anamaanisha nini? Kwamba Israeli hawezi kuwa na maamuzi yake.
Okay.
Maamuzi yoyote atakayokuwa anataka kuyafanya Israeli ni lazima awe na baba, amsikilize baba anataka nini. Yaani ndio maana watu wanaotaka kusimamisha vita hawazungumzi na Netanyahu. Huwezi kusikia Saudi Arabia anaongea, Prince anaongea na Netanyahu kwa sababu ya kusimamisha vita. Huwezi kusikia Russia anaongea na Netanyahu kwa sababu ya kusimamisha vita. Huwezi kusikia wanaongea na Netanyahu, wanaongea na nani? Na Trump. Kwa nini wanaongea na Trump? Kwa sababu Trump ndiyo baba. Kwa unazungumza na baba, alafu baba akikuelewa anamwambia yule tu bana, vita basi, kuisha. Inaisha hapo hapo. Ndio maana nikasema Israeli ni nyampara wa Mashariki ya Kati. Sasa katika Mashariki ya Kati nzima, mataifa yenye tishio kwa Marekani kwa maana ya nguvu, sawa, yanaweza kuwa ni mataifa mawili. Yanaweza kuwa ni tishio na yanaweza kuwa ni lengwa sana. Moja wapo, namba moja ni hiyo Irani. Kwa nini Irani? Kwa sababu sio kwa sababu Irani anataka kutengeneza nyuklia. Irani sio mtiifu kwa Marekani.
Sio mnyonge, ajinyenyekezi,
Sio, yani yeye ni mtu ambaye hata kama wewe una nguvu lakini huwezi kunipangia nile nini. Huwezi akunyenyekei.
hakunyenyekei.
Marekani hataki kuona mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo Irani ni mtu ambaye anataka kuwa taifa huru. Sawa, ili uwe huru. Mataifa mengi duniani sio mataifa huru.
Kweli.
Kwa mfano, unaweza kuona sera ya nchi yetu tunasema ni sera isiyoegemea na upande wowote. Katika tafsiri yake moja ni waoga. Yaani tafsiri ya kawaida, yani tuna sera ya woga. Sawa? Ukisikia taifa lolote sera mimi si hatuegemea upande wowote, yani maana yake tunaogopa. Kwa maana gani? Ukiegemea upande fulani, huyu mtu wa pili anakuona wewe ni adui. Akishakuona wewe ni adui, anatengeneza namna ya kupambana na wewe. Unajiuliza swali, wewe una uwezo wa kupambana na Russia? Jibu unasema sina. Una uwezo wa kupambana na Amerika? Jibu unasema sina. Ukishaona una uwezo wa kupambana na wote, unasema mimi siegemei upande wowote. Yaani wewe unatulia kimya kama vile hakuna kinachoendelea. Ndio maana unaweza kuona nchi zetu hizi za Afrika kidogo tu ambaye anajaribu jaribu huwa kusema kidogo ni Ibrahim Traore, kwa sababu ni mtoto mtukutu kidogo. Sawa? Na yeye anasema kwa sababu pia yuko na Mrasia. Naona anasema sema kidogo. Sawa? Lakini sana ni South Africa. Kwa sababu South Africa ndio kama taifa giant kidogo katika Afrika ambao wanahisi kwamba na wao wanaweza wakasema. Ndio kidogo unaweza ukaona hata wanavutana, na hata kipindi hichi cha mambo ya Israeli kuwapiga Palestina, uliona South Africa ndio walokwenda kuishtaki Israeli. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika mataifa ya Afrika taifa ambalo kidogo linaweza likasema ni hayo. Sasa ukirudi Mashariki ya Kati, Amerika la kwanza kabisa, kuna taifa la Uturuki.
Ndio.
Unajua Uturuki ni katika mataifa yenye nguvu, yani katika ule jumuiya ya Ulaya ile, ule muungano wa NATO ule, yale mataifa yaliyoko katika ule muungano,
Ndio. Ndio.
taifa la pili kwa nguvu katika ule muungano ni Uturuki.
Okay.
Ndio taifa la pili lenye nguvu kwenye ule muungano. Sasa kwa kuwa Uturuki ni taifa la pili lenye nguvu kwenye ule muungano, lakini Uturuki ana misimamo ambayo kidogo inakizana na Israeli kwa namna moja au nyingine. Hata ukirudi kwenye historia, Uturuki ndo walopokonywa Yerusalemu. Sawa, wakati wa utawala wa Ottoman ikachukuliwa pale, Waingereza wakaichukua ile Uturuki, wakachukua ile Jerusalem na nini.
Okay.
Kwa hiyo ndani yake kuna bifu kidogo. Kwa hiyo unaweza kuona pia Mturuki ni sehemu ya lengwa, kwamba kama Iran leo anakubali kumalizwa, ikafanyika ile kitu kinachoitwa regime change, wakabadilisha utawala, maana yake anaenda kufuatiwa hapo sasa, anaweza kuwa ni Mturuki. Lakini mwingine ambaye pia ni hatari ni Pakistani. Lakini hawa wawili kidogo waliwahi kujiwahi, walijiwahi kutengeneza nyuklia. Sawa, kwa maana wao wote hawa wana silaha za nyuklia. Sasa hawa walifanikiwa. Unajua nyuklia sasa hivi duniani wanaitumia kama ulinzi. Ili usinishambulie basi inabidi mimi niwe na nini?
Na nyuklia.
Niwe na nyuklia. Kwa hiyo nyuklia ni sehemu ya ulinzi wa taifa. Kwa hiyo mataifa yanatumia nyuklia kujilinda. Kwa hiyo ndio maana unaona India alianza kuwa na nyuklia. Pakistani akaona huyu Muhindi na uhasama naye, alafu ana nyuklia inakuwaje? Akaamua na yeye kutengeneza nyuklia. Wanakuja kushtuka hivi tayari wana nyuklia. Hivyo watu wengine hawaelewi. Unajua hata kuna mataifa mengi pia ya Ulaya pia yamewekewa hayatakiwi kutengeneza nyuklia. Yako mataifa ya Ulaya yamewekewa hivyo, hamna wewe kutengeneza nyuklia. Maana yake nini? Marekani ameamua kufanya hivyo. Maana hii dunia tunaoishi sio dunia ya usawa. Ni dunia inaendeshwa kibepari. Ubepari ni Unatumia zaidi power, nguvu. Ndio ubepari ulivyo. Ubepari unalenga sana kwenye nguvu. Kwa hiyo ninachokiona mimi, la kwanza kabisa, hii vita iliyokuwepo namba moja, sio nyuklia, sio nini. Kama Irani angekuwa ni mtiifu kwa Marekani, hata kama angetengeneza nyuklia, Marekani isingeshughulika naye, hata kama angetengeneza nyuklia. Lakini kwa sababu sio mtiifu kwa Marekani, ndio maana wanasema akitengeneza nyuklia Israeli itakuwa hatarini, itasambaratishwa na nini na nini. Lakini lengo ni nini? Ni kwa sababu akiwa na nyuklia tutashindwa kumdhibiti. Sasa tuanze kumshughulikia ili asiwe na nyuklia. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili ni vita ya kiuchumi.
Okay, yes.
Amerika inajengwa sana kwa sababu ya uchumi. Inajengwa sana kupitia njia hizo za ukandamizaji wa nchi zingine, unyonyaji, sawa, ni mabepari.
Unyonyaji.
Kwa hiyo wakisha, kama ulivyoona pale Maduro alivyoondolewa Maduro, yale mafuta yote ya Maduro wanasema tumeyachukua, tutafanya nao sisi biashara.
Ndio.
Yaani wameondolewa Venezuela uamuzi wa kuchagua tufanye biashara na nani. Sasa wamelazimishwa kwamba mafuta yako yanadili na mimi, unataka ama hautaki. Yaani maana yake ni kwamba wakifanikiwa, maana yake kuikandamiza pale Irani, wakafanya regime change, wakaondoa utawala wa Irani ulioko pale, basi moja kwa moja wanaweza kufanikiwa kile wanachokitaka. Lakini jambo lingine ni new old order, kutengeneza dunia mpya. Amerika inafikiri kutengeneza dunia mpya yenye utaratibu mpya, ambapo ukiwaangalia sasa Wairani wao ni dola Islamia. Maana yake ni kwamba kwa misingi ya Wairani ya dola Islamia hauwezi kupitisha sheria za dunia mpya. New World Order ndo kama vile mwanamume anaweza kumwoa mwanaume mwenzake, na ndio maana unaweza kumsikia Trump mwanzoni alivyoingia alikuwa anasema hataki mashoga, lakini juzi hapa ameonekana anasema tena anawatetea hao mashoga wakati Irani wanawakandamiza. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata Marekani sasa yenyewe sawa, hawajui wanasimamia kitu gani, kwa sababu sio lengo la makusudio ni kutengeneza new world order. Hiyo pia ni sababu ya kuondosha utawala ule, na ndio maana unaona Saudi Arabia inaonekana kama watu wanachukulia kama ni Islamic country, lakini Saudi Arabia ni nchi ya kifalme. Ukienda ndani ya Saudi Arabia wameanza kutengeneza new old order, wanaibadilisha Saudi Arabia kidogo kidogo kidogo. Saudi Arabia ilikuwa haina kumbi zile za madisco za nini. Leo Saudi Arabia ina makumbi ya madisco, inafanya nini? Wanaanza kuitoa kule kidogo kidogo ili kuelekea kwenye kutengeneza ile new old order. Sasa moja ya nchi ambazo ni vikwazo katika kutengeneza hiyo ni Irani. Sasa Irani akiwa na nguvu zaidi anaweza kushawishi mataifa mengi yale ambayo yanatambulika kama mataifa ya Kiislamu na yenyewe yakawa na msimamo wa kutokubadilika kuelekea kwingine. Kwa hiyo moja wapo pia tunamshambulia Irani pia kumuondolea ile misingi, na ndio maana unaona kitu cha kwanza walichokitangaza walisema regime change. Ukisikia neno regime kwa Wamarekani, regime halina maana ya ubaya, lakini wao wanapotumia neno regime wanatumia kama wakitumia tu neno kwamba ni regime change, yani wanamaanisha kwamba wanauondoa uongozi, lakini uongozi wa uovu. Ndio maana wanapenda kutumia neno regime, japo haina maana hiyo, lakini wanalitumia kwenye muktadha huo wao. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wanaposema sasa tunafanya regime change, ndio lengo kubwa la Marekani. Lakini mpaka sasa hivi kwa sababu ya namna Irani ilivyojizatiti, inaonekana kwamba kufanikiwa hiyo regime change ni ngumu. Sababu leo umeona kwamba hao wa Irani wamekuwa na maneno kumi kumi, yani wa Marekani mara anasema utawala tumeumaliza, mara kati anasema kule jeshi la maji lote tumeshalisambaratisha. Hapo hapo anawaambia nchi China, nchi za Ulaya, leteni majeshi, leteni majeshi tusaidie hapa kufungua mlango. Sasa unajiuliza maswali, jeshi umelimaliza, umeshamaliza kila kitu, wakati huo huo tena unataka majeshi ya kufungua mlango. Sasa majeshi gani tena unayataka ya kufungua mlango wakati wewe tayari umeshamaliza? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba imekuwa hii vita ina propaganda nyingi sana, lakini uhalisia na kiutafiti ukiangalia unaona kabisa kwamba uwezekano wa kufanya regime kwa Marekani na hilo halipo. Na mimi naamini hii itakuwa fundisho. Itakuwa fundisho kivipi? Bwana Simulizi, ninaamini kwa hichi kilichotokea, Marekani akishindwa kufanya regime change ya utawala na vita ilivyopigana na hasara kubwa Ambayo Marekani imeingia, nina hakika Marekani haitarudia tena kuivamia Irani. Wataanza kutafuta namna mpya ya kuipiga vita Irani, lakini sio kwa namna ambayo wametumia.
Iran.
Na kwa sababu lengo lao lilikuwa ni kuangusha utawala, nimalize kusema hivi, kulikuwa kuna mambo kadhaa. Jambo la kwanza, walianza kutengeneza maandamano.
Yes, tuliona.
Yale maandamano waliyaasisi yale wao, wakiamini watumie maandamano kushinikiza kuanguka kwa utawala. Irani wakafaulu hapo, wakavuka. Walipovuka wakasema unataka kuwaua watu, sawa. Wakasema tufanye mazungumzo ya nyuklia. Wako Omani wanafanya mazungumzo, sawa, mambo yanaelekea vizuri, anakuja kuvamia na kupiga na kupelekea kifo cha Ayatollah Khomeini. Kwa hiyo unaona kwamba taarifa za Amerika zilikuwa zinawapa kwamba wanaweza kufanya regime, lakini kadri hali inavyokwenda unaona kwamba taarifa walizozipata inaonekana tafiti zao. Unajua kwenye haya mambo kuna vitu viwili.
Ndio.
Tunasema kuna news, kuna information.
Ndio.
Information sio news.
Sawa sawa.
News ni ile ambayo imechakatwa kama hapo unavyoona. Haya mambo ninayoyataja ni news kwa sababu nimeshayachakata, sasa ninayahabarisha umma, maana kuna watu nimelenga wayapate.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini taarifa ni yale mambo nilipoyapata kabla ya kuyachakata.
Okay, kama ilivyo hujabadilisha chochote.
Sawa, kama yalivyo, ile inakuwa ni taarifa. Sasa Amerika inaonekana taarifa walioipata haikuwa ni nzuri. Kwa hiyo hata walivyochakata, wameenda kuchakata wakapata matokeo mabaya, kwa sababu ukiwa na taarifa mbaya hata matokeo utapata mabaya. Kwa hiyo taarifa walioipata haikuwa ni nzuri. Ndio maana unaona kwamba kama wanakoelekea sasa hata vita yao haina mpango maalum.
Ndio.
Na lakini vile vile unaona washirika wengi wanaonekana kujiweka pembeni.